Pili, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba sekta ya uchukuzi au miundombinu ya sekta ya uchukuzi inapewa kipaumbele kikubwa ili kujenga uchumi wa nchi yetu. Leo tuko hapa kwenye station yetu kubwa hii ya Malampaka, ambayo station hii mkiona ni tofauti na nyingine kwa sababu hapa itatumiwa na mikoa miwili, mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu. Kwa vile tumeifanya kidogo iwe kubwa, kazi inaendelea kwa upande wa ujenzi wa station, vile vile na kwa upande wa ujenzi wa reli wenyewe kazi inaendelea. Ripoti imeonyesha pale, mkiangalia tuta lenyewe limefikia 89%. Structure work, yani madaraja pamoja na beam bridge na box culvert imefikia zaidi ya 70% na inaenda vizuri. Kwa vile kazi kubwa imefanyika kwenye mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia 63.4% au nukta sifuri nne, sifuri nne. Kazi iliyobakia ya hizo asilimia pengine 30 na kitu ni rahisi kufanyika wakati wowote, kwa sababu kazi nyingine ni za kuweka nguzo za umeme, kutandika reli ambayo hata kama kuna mvua inaweza kufanyika. Kwa vile kazi ni nzuri, na tutaendelea kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi na tunafanya malipo yake kwa wakati ili kazi iende kwa spidi na wananchi wa mikoa hii waweze kupata huduma ya SGR kama wanaopata mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo na changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, tunalofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hairejewi tena.
Mheshimiwa Waziri, tumeipa upendeleo mkubwa kidogo. Station yetu kubwa zinafanana fanana na station zingine za mikoa. Ukiangalia station ya Shinyanga au station ya Tabora, kwa sababu hii station inawakilisha mikoa miwili, kwa Simiyu yenyewe, lakini wenzetu vile wa Mara watategemea sana hii station. Na ndio maana tunashukuru sana wenzetu wa mkoa kwa maana wanatengeneza barabara ya kuunganisha na ile ya kutoka Mwigumbi. Kwa hiyo kutakuwa kuna lami hapa, na imani utakuwa wanaunganisha vile na kuna na barabara ya kutoka Mwanza. Kwa hapa patakuwa kufikika kwa rahisi sana. Mheshimiwa Waziri, kama tulivyosema, mpaka sasa hivi tuko asilimia 63.04 kwa maana ya ujenzi unaendelea, lakini tuli slow down kidogo kwa sababu ya mvua ambazo zilizokuwepo, lakini sasa hivi tunajipanga kuanzia mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri, tutaanza kupush kwa nguvu sana. Na ukiangalia sehemu kubwa kwa maana ya superstructure tuko asilimia 87. Kwa hiyo sehemu kubwa ya superstructure ambayo ndio ujenzi sehemu kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu unajua kwa waziri wa ujenzi ndio unaochukua sehemu kubwa sana ya ujenzi. Kwa hiyo tuko asilimia 87, kwa hiyo tumebakiza asilimia kidogo sana. Na ukiangalia upande wa maana ya earthwork kwa ujumla tuko zaidi ya asilimia 85. Na station sehemu kubwa station ndio tunaendelea ujenzi. Kuna station hapa, kuna station ya Shinyanga ambayo ni kubwa, kuna station ya Isaka ambayo inatuunganisha kwa maana ya gateway kwenda Rwanda. Kuna station kubwa hizi.
Kwanza nitumie fursa hii Mheshimiwa Waziri kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kushukuru wewe binafsi kwa kufanya ziara hii ya kimkakati katika mkoa wetu wa Simiyu kwa ajili ya kuja kukagua maendeleo ya mradi mkubwa wa kimkakati ambao unatekelezwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mradi ambao unagharimu zaidi ya trilioni 3.2 kujenga reli hii ya kisasa ambayo inakuwa na tija kubwa katika uchumi wa nchi yetu, lakini utasaidia wananchi wa nchi yetu kuweza kupata unafuu katika kusafiri na kusafirisha mizigo pamoja na bidhaa mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana. Na mradi huu katika mkoa wetu wa Simiyu, kwanza niwapongeze wakandarasi na timu nzima ambayo inatekeleza mradi huu pamoja na mkurugenzi wa TRC. Mradi huu tumetembelea kwa mara ya kwanza, hii leo ni mara ya pili, na kazi inaenda vizuri. Na wananchi wetu zaidi ya 38 katika mkoa wetu wameweza kuajiriwa na kupata ajira katika mradi huu, kitu ambacho kinawasaidia wao kuweza kuongeza kipato.
Ujenzi wa underpass ambazo ni watu au magari yanapita chini, treni yetu inapita juu. Yenyewe mpaka hivi sasa tumefikia asilimia 94. Makalvati kwa ajili ya kupitisha maji ni asilimia 89. Tukienda service duct, hizi ni zile ni culvert ambazo tunajenga kwa ajili ya kupitisha miundombinu kama ni umeme, ni maji, na kuna sehemu tumeweka ambapo tayari miundombinu ilikuwa ipo, kwa kuwa tuta limecross, kwa inabidi tujenge, yes, na fiber pia ambayo itapita. Lakini pia kwa zile for the future pia tumefikiria kwamba kwa baadaye kunaweza kuwa na mahitaji kwamba miundombinu itatakiwa i-cross tuta letu. Kwa pia tumefikiria hiyo na hizo culvert zimejengwa zipo tayari. Pale ambapo miundombinu mingine itakapoongezeka basi itakuwa inapita kwenye culvert hizo husika. Lakini pia tuna overpass ambazo ni watu au magari yanapita juu, treni yetu inapita chini. Mpaka hivi sasa tuko 32%. Madaraja tuko 91%, na hii pia ni beam bridges ambazo na hii pia ni madaraja 79%. Sleeper production, huu ni uzalishaji wa mataruma. Tulikuwa tunazalisha mataruma hapa hapa kwenye mradi wetu kupitia kiwanda kilichopo pale Seke ambayo ni Kishapu mkoani Shinyanga. Na mpaka hivi sasa mataruma yote ambayo yanahitajika kutumika katika mradi yameshazalishwa na kusambazwa katika maeneo ya site, na mengine wameshaanza kuyatandika katika njia ya reli. Katika sasa upande wa utandikaji wa reli, tumeshatandika jumla ya kilomita 42 ambaye ni sawa na kilomita 133. Lakini katika utandikaji huo kuna baadhi ya kilomita ambazo tumeshaziunganisha sasa, tumeshazichoma kuhakikisha kwamba inakuwa ni ile reli iliyonyooka, ni continuous, kuwa na comfortability lakini pia speed. Kwa mpaka sasa hivi tumeshaunganisha kilomita 93 kati ya hizi 133 ambazo zimetandikwa. Lakini pia kuna manhole installation tumekamilisha kwa 48%, kuna I mean 61, kuna catenary hizi ambazo tunaziona zimesha kati ya catenary 800 4886 tumeshaweka catenary 2337 ambaye ni sawa na 48%. Lakini pia mradi wetu una ujenzi wa fensi kuzuia ule mwingiliano wa watu kwa ajili treni yetu inatembea kasi kwa kupunguza ajali ambazo zinaweza kutokea kulingana na mwendokasi wa treni yetu. Mpaka hivi sasa tumekamilisha kwa 83%. Na hapa tulipo ni Malampaka kama alivyoelezea mkurugenzi, hii ni Malampaka. Tuna kambi yetu nyuma hapo ambaye ndo kambi kuu ambaye inasimamia mradi mzima. Lakini pia tuna station yetu hii ya Malampaka, yenyewe itakuwa ina uwezo wa kuhudumia watu 502 kwa wakati mmoja, ambayo kama alivyosema amepewa upendeleo kidogo kulingana na connectivity ya mikoa mingine. Kwa kidogo namba yake ya kuhudumia watu kwa wakati mmoja ni kubwa ukilinganisha na station zingine.